Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, twakukaribisha katika somo la hadith za faslu sadis, katika hadithi za mwanzo ambazo ziko na tafsiri ya Kiswahili. Ma rawahu al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, hadithi ya 26, hadithi ambazo zimepokewa na al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalik. Aljannatu aqrabu ila ahadikum, hii ni pepo iko karibu kwa mmoja wenu, min shiraki na'lihi, kuliko kisuraki cha kiatu chake. Wannaru mithlu dhalika, na moto uko hali kadhalik. Hadithi hii imepokewa na Sayyidina Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, ambayo yatueleza aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi, pepo iko karibu zaidi ya mmoja wenu, yani ya mmoja wetu, kuliko kisuraki cha viatu vyake. Yani shirak ni sairu na'li ala dhahri alqadam, ni mwendo wa kiatu juu ya mgongo wa nyayo. Ina maana ile hatua ndogo ambayo mguu unamwacha mguu mwenzake, ndio tofauti ya pepo na moto. Umbali wa pepo na moto ni kama umbali wa mtu, hatua ya mguu mpaka kuweka huu mguu wa nyuma. Kwa hivyo yatakiwa kwa mujibu wa hadithi hii mtu asidharau amali ndogo, yaweza ikawa itamwingiza peponi ya kheri, ama amali ndogo ya maasiya yaweza ikamtia peponi. Kwa hivyo pepo ni kitu kidogo chaweza kukutia peponi, na moto kitu kidogo ukakidharau kikasababisha uingie motoni. Ndiyo maana ya hadithi hii iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud. Hii ni pepo iko karibu kwa mmoja wenu, yani kwa mmoja wenu, kuliko kisuraki cha kiatu chake, ambayo kisuraki ni ule mwisho wa mwendo wa kiatu kwa umbali wa nyayo nyingine ama mguu mwingine. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya 27 imepokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu wastawsu bin nisa'i khaira. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote alomwamini Allah na siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, na simuudhi jirani yake. Wastausu bin nisa'i khaira, na iusieni kwa wanawake kuwatenda kheri, na iusieni kwa wanawake kuwatenda kheri. Hadithi hii ni tukitafsiri tafsiri ambazo pia ni kando ya hizi tulizosoma za asili. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote atakayekuwa ni mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, basi na asimuudhi jirani yake. Wastausu bin nisai khairan, na jiusieni, jipatieni wasia kwa wanawake khairan, kwa kuwatendea mema. Hii ni tafsiri ya juu ya kilugha.
Ya aswili tumeitanguliza hapo mbele. Hadithi hii ambayo imepokewa na Saidina Abi Huraira imeweza kufungamanisha iman na husnul muamala ama almuamalatu lijtimaiya. Imani si kuswali peke yake, imani si kufunga peke yake, bali kuna na mambo ambayo kama mu'min yatakiwa uyazingatie. Kama nini? Fala yu'dhi jarahu, jirani yako usimuudhi na wewe waswali, jirani yako usimuudhi na wewe wafunga. Yeni jirani yako ni mtu mkubwa na anakamilisha imani yako. Ikiwa wewe waswali wafunga, lakini ni mbaya kwa jirani yako, unamuudhi jirani yako, basi wewe imani yako pia haina maana. Kwa hivyo hadithi yatufundisha ikiwa wamwamini Mungu na siku ya mwisho usimuudhi jirani yako. Kisha pia ikatufundisha almawadda warahma fil usra, na tusisahau mapenzi na masikitiko kwa familia yetu ambayo yaongozwa na wake zetu. Tujihusieni kuketi vizuri na wake zetu. Isiwe wewe mbele ya watu waonekana ni mzuri, lakini kwa mke wako ni mtu mbaya. Jaribu kuketi na mke wako vizuri, umfurahishe, lakini usiketi na kufurahisha watu wa nje ukamuudhi mke wako, ukawapa watu wa nje ukamkosesha mke wako. Tumehusiwa kuketi vizuri na wake zetu kwa sababu wao ndio stara yetu. Na mke akitengea na akifurahi, hata wewe mume utafurahi. Kwa hivyo tumehusiwa katika imani ni kuketi jirani na majirani vizuri, na wake zetu pia tuketi nao vizuri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairata, tena hadithi hii imepokewa na Saidina Abi Huraira, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marratan. Wallahi, wallahi inni, hakika yangu, la astaghfirullaha, humstaghfiri Allah, wa atubu ilayhi, na hutubia kwake, fil yaumi, siku moya, akthara min 70 marratan, zaidi ya mara 70, zaidi ya mara 70. Tafsiri za kawaida na hapa kwa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullah, hakika yangu mimi namuomba msamaha Allah, wa atubu ilayhi, na natubia kwake, fil yaumi, katika siku moja, akthara min 70 maratan, zaidi ya mara 70. Hadithi hii yatufundisha yeni tuwe wanyenyekevu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si lazima ukosee ndio uombe msamaha. Kuna msamaha wa kukosea, kuna msamaha wa unyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba msamaha siku moja zaidi ya mara 70 ni kuonesha unyenyekevu wake aliokuwa nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaif mimi na wewe ambao twakosea, lakini kwa nini hatuombi msamaha? Twafundishwa kila mkubwa yatakiwa awe mnyenyekevu kwa kuomba msamaha sana kuliko kujimakini. Manake kuna hadhi mtu hufika ikawa yeye ni wa kuombwa msamaha, si wa kuomba. Mtume hakufika hiyo hadhi kuwa yeye awe haombi tena msamaha, bali yeye ilikuwa ni wa kuomba msamaha zaidi kwa siku mara 70. Twafundishwa mimi na wewe tujaribu kuleta istighfar kwa Allah, tujaribu pia mimi na wewe kwa yale tuliyokoseana tuombane msamaha. An Hadithi hii tutakayoisoma sahihi, la ta'ata fil ma'siyati innama ta'atu fil ma'rufi, imepokewa na Saidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha wa radiyallahu anhu. La ta'ata fil ma'siyati, hapana kutii katika maasiya. Innama ta'atu, hakika si lingine, hii ni taa fil ma'rufi, ni katika lijulikanalo kuwa ni lema. Fil ma'rufi ni katika lijulikanalo kuwa ni lema. Tafsiri ya kawaida, la ta'ata fil ma'siyati, hapana jinsi ya kutuiwa katika jambo la maasiya. Innama ta'atu, hakika si jingine kutuiwa ama taa iko fil ma'rufi, katika yanayojulikana kuwa ni mema. Hadithi hii inatufundisha pamoja na kuwa twawatii watu, kuna mahali yafika umwambie mtu, bwana, hapa utaniwia radhi, siwezi kulifanya hili, ni la maasiya, na wewe huna haki ya kuniamrisha mimi jambo la maasiya. Taona watu wengi baadhi hufanya maasiya wakisema babangu alinambia, mamangu alinambia, mke wangu alinambia, mume wangu ndo alinambia, bosi wangu ndo alonambia. Je, hilo jambo ni la twaa ama si la twaa? Kama si la twaa, jaribu kukataa billati hiya ahsan, kwa njia mzuri. Bwana, hapa mimi naona hili jambo halimridhishi Mwenyezi Mungu, kwa hivyo mimi sitoweza kufanya. Wewe kama utaweza ama mwingine mwambie afanye, usiwe mtumwa wa mtu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri as-sa'ata. Idha wusida al-amru, pindi likitegemezwa jambo, ila ghairi ahlihi, kwa wasiokuwa wenyewe, fantadhiri saata, basi hapo kingoje kiyama, basi hapo kingoje kiyama. Hadithi hii imepokewa na Saidina Abi Huraira na ni kipande cha hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha dayaatil amana, amana ikipotea na kutupiliwa mbali, fantadhiri saa, basi kingoje kiyama. Qala, akasema mpokezi wa hadithi, kaifa idhaatuha, vipi amana itapotea? Ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, itapotezwa vipi na kutupiliwa mbali amana? Mtume akasema, idha usnida au usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, kupotea amana ni utakapoona watu wasostahiki kupewa uongozi ama nafasi, ikawa wao ndo wana nafasi na uongozi, basi hapo wewe jue kiama kiko tayari, kingoje kiama tu. Umwone mtu hata hana uahlia, haja kuwa na qualification ya jambo, lakini tu yeye ana mafungamano na mtu fulani, ukamwona yeye ndo amepewa ile nini nafasi. Wale wenye uwezo na ile nafasi, kwa kuwa hawajuani na watu fulani, kwa kuwa hawana hongo, yule amehonga, yule ana mkubwa, lakini hana venye kumtosha katika pale mahali, atapewa. Huyu ikiwa hana mtu, hana kuhonga, pesa za kuhonga, atakosa ile nafasi. Hiyo ni katika alama ya amana itapotea, na hapo ndio dalili moja katika dalili za kiyama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahaqu ma akhadtum alayhi ajran kitabullahi. Hili ni hadithi imepokewa na Saidina Abdullah ibn Abbas. Katika riwaya yake ameanza na inna, inna ahaqqa ma akhadtum alayhi ajran kitabullahi. Hapa imeanza kwa ahaqu, pasina inna, na zote ni sawa, yategemea na pale mtu amechukua hadithi. Katika sahih imeanza na inna ahaqqa ma akhadtum alayhi ajran kitabullah, na hii pia mwenye kuchukua pale alipochukua ikiwa imeanza ahaqu sawa. Almuhimu ni masala ya nahau, uelewe utafanyaje ama utasomaje. Ukianza na inna itakuwa ahaqa, ukitoa inna itakuwa ahaqu. Kwa hivyo hakika zaidi mulokitukulia kwacho ujira malipo, kitabullahi ni chuo cha Allah, Qur'ani. In ahaqu ma akhadtum alayhi ajran, haki zaidi mulokitukulia kwacho ujira ama malipo, kitabullahi ni chuo cha Allah, Qur'ani, ambayo munasaba wa maneno haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati pana baadhi ya masahaba walienda wakamzungua bwana mmoja ambaye hadithi yake aitwa Sayyidul Hayy, yule headman ama mzee wa kijiji fulani, msimamizi wa kijiji ama mkao wa family, kama kiongozi, alikuwa ameumwa na nyoka, ikatafutwa dawa ikakosekana. Masahaba wale wakapata habari, mmoja akaenda akamzungua bifatihatil kitabi, kwa alhamdu, akamsomea akapona. Alipopona, wa akhadhu alaiha qati'an min alghanami, wakapewa mbuzi, yasemekana 30, 40, lakini walipewa kikundi cha mbuzi. Walipopewa wale mbuzi, wakaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia tumemzungua mtu na ametupa mbuzi. Je, yafaa kuwatumia? Ni halali yetu hawa mbuzi tuliopewa kwa sababu ya kumzungua yule mfalme ama yule mzee wa mtaa? Faaqarraha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akathubutisha lile jambo ambalo wamelifanya masahaba. Waqala, na akasema jumlatahu almashhura, maneno yake mashhur, inna ahaqqa ma akhadtum alayhi ajran kitabullah, hakika haki zaidi muliochukulia malipo ya hao mbuzi ni chuo cha Allah. Bimaana hakuna makosa kwa hao mbuzi mliopewa, na Mtume akataka fungu lake. Mtume akamwambia hawa tukueni na fungu langu nipeni. Akapewa katika sehemu ya wale mbuzi. Hadithi hii yatufundisha si makosa mtu kuchukua ujira ama malipo wakati ameenda kumzungua mtu ama kumsomea dua. Na pia haipendezi mtu aje asomewe dua kisha amwambie yule mtu asante. Mtu umemtoa ustadhi huko, ameacha madrasa, ameacha wanafunzi 60, 80 kwa ajili yako wewe mtu mmoja, kisha baadaye Mungu atakulipa kila la kheri. Singemwata akasomesha kule akapata kheri nyingi, vijana 70 wamewata kwa ajili yako, kisha Mungu atakupa kila la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ingekuwa kulipwa kila la kheri, angeambia aregesheni wale mbuzi, Mungu atalipa kila la kheri. Hii baadhi ya watu wana tabia namna hii. Ama mtu akwambie Qurani ataka malipo, basi Mtume angeambia aregesheni hawa mbuzi, Qurani haitaki malipo. Kwa hivyo hii ni kama fikra potofu ya baadhi ya watu. Mtu amekusomea dua, huna mwambie sina, lakini usijifanye wewe wataka kumkandamiza yule mtu.
Usimkandamize. Huna sema sina cha kukupa bwana. Kwa hivyo inshallah basi Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri, lakini usiwe umeweka uradi. Dua zatiwa misikitini, Rabbana atina fid dunya hasana, njoo tatiliwa dua, lakini usimchukue mtu maalumu ukamwachisha shughuli zake kisha ukamwambia dua hailipwi. Hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulithibitisha. Angeambia bwana, regesheni hawa wanyama, dua hailipwi. Akamwambia inna ahaqa ma akhadtum alayhi ajran kitabullah. Na pia upande wa pili, haifai kufanya ni biashara ukapandisha bei na ukaweka na masharti mengi. Pia mwalimu haifai kinyume yake. Mtu hafai kumwata tu sabahlala mkono mtupu. Na mwenye kusoma dua pia haifai afanye biashara akaweka kul huwallahu shilingi 1000, ukitaka kul a'udhu birabbin nasi 1500, akazipanga namna hivi. Hii itakuwa pia si uzuri. Yaani jamaa wakwambia punda afanyaje? Punda afike na mzigo ufike. Yaani tuchunge usalama miwili, usalama wa mzigo na usalama wa mnyama. Yaani achungwe mwenye dua, mwenye na matatizo, wewe enda kumwambia 20,000. Mtu ana jini, kama ataka nitoe jini lete 20,000. 20,000 atatoa wapi? Pengine mtu 50,000, na ukiziangalia ni zile zile Ayatul Kursi, ukiangalia Muawidhatain. Kwa hivyo haipendezi kuzidisha gharama kubwa, pia si mzuri, na haipendezi bure bilash, pia si mzuri. Kwa hivyo ni kuchungana, khairul umuri ausatuha, bora ya mambo ni kati na kati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faraghu. Neema mbili wamepunjwa katikazo watu wengi, as-sihhatu wal faraghu, nazo ni siha, afya, wal faraghu na faragha, kutoshughulika. Ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima, wamepunjwa katikazo, yani katika hizo neema, kathirun minan nas, watu wengi. Asihatu, nazo ni siha, afya, wal faraghu na faragha, kutoshughulika. Hadithi hii imepokewa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, na ni hadithi yatufundisha kuwa unapokuwa na afya patiliza, kwa sababu kutokuwa na afya kuna asilimia kubwa kuliko mtu kuwa na afya. Kabla hujakosa afya, patiliza afya yako. Wal faragh, na faragha, kutokuwa na shughuli. Watu wengi binadamu wako na shughuli, kwa hivyo ukijiona wewe huna shughuli, patiliza hiyo faragha yako, ili usije ukakosa nafasi ukasingizia natamani nipate nafasi. Ulipokuwa nayo mbona ukufanya? Ulipokuwa nayo mbona ukufanya? Ni mrongo, hutamani nafasi. Kama utamani kweli, pale ulipokuwa nayo ungeipatiliza. Ana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni lam umar an ankuba quluba nas wala ashuqa butunahum. Inni lam umar, hakika yangu sikuamrishwa an ankuba quluba nas, kuwazubua watu nyoyo zao, wala ashuqa butunahum, wala kuwapasua matumbo yao, ili nitungulie kuwa wana imani au la, ili nitungulie kuwa wana imani au la.
Hii ni hadithi iliyopokewa na Sayyidina Khalid ibn al-Walid ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Sayyidina Khalid na kuombwa kuwaua baadhi ya wenye kuswali. Kuna watu wakiswali wanafiki. Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu akamwambia Mtume, waue hawa wanafiki, wanatuharibia Uislamu. Mtume ndo akamwambia haya maneno, mimi sikuamrishwa kuwazubua watu nyoyo zao, yani kuzipasua nijue hawa ni wanafiki ama si wanafiki, wala ashuka butunahum, ama kuwapasua matumbo yao kujua wako hali gani. Yani ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha tuwahukumu watu kwa dhahiri yao, tusiwahukumu watu kwa batin, ambao leo watu wengi wakufurishana. Huyu ni kafiri, huyu ni kafiri, huyu ni mshirikina, huyu ni mshirikina, kwa mawazo yako ama kwa mawazo ya mtu ama kwa fikra za mtu. Mtu ameketi akafikiria huyu yashirikisha Mungu, wewe ni akamwita mshirikina. Mtu kwa fikra zake na mawazo yake ameketi akaona huyu ni kafiri, akamwita kafiri. Sasa Mtume atufundisha haifai kuwahukumu watu ndani yao. As-sarir mahallu nadhar arrahman, ndani ya moyo wa mtu ni kazi ya Allah, lakini sisi tuwahukumu watu kwa dhahir, vile tunavyowaona. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yadhman li ma baina lahyayhi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljannata. Man yadhman li ma baina lahyayhi, mwenye kunitukulia dhamana kwa kile kilioko baina ya taya zake, wa ma baina rijlaihi, na kile kilioko baina ya miguu yake, adhman lahu aljannata, nami nitamdhaminia yeye pepo. Adhman lahu aljannata, nami nitamdhaminia yeye pepo. Hadithi imepokewa na Sahl ibn Sa'di as-Sa'idi radhiyallahu anhu. Yatufundisha kuhifadhi milimi yetu. Lahyei ni taya mbili, taya ni hizi ambayo kilioko kati ya taya ni ulimi na kilioko kati ya miguu yake ni tupu yake. Yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tukihifadhi ndimi zetu na tupu zetu atachukulia dhamana ya kututia peponi. Tuhifadhi sana milimi yetu. Hiyo mambo ya kuitana makafiri, washirikina, kusingiziana mambo na kutoleana kejeli mbalimbali, sasa tutakosa ile dhamana ya pepo. Mtume mwenyewe hata kuutaja ule ulimi, kwa kuwa wasema mabaya hakuutaja. Ile tupu kwa kuwa yafanya uovu hakutaja, ametaja vile vitu viwili. Kwani Mtume ashindwa kutaja tupu? Hata yeye wacha kuita kafiri Mtume, wacha kuita mshirikina, hata tupu yenyewe Mtume kuitaja yuona pia. Hii ndio sunna ya Mtume. Sijui mtu pale anapojiita ahli sunna yuafuata sunna ya nani? Ulimi si tusi, ulimi ni kiungo, lakini kwa kuwa chazungumza mabaya, Mtume pia yuaona kukitaja pia ni uzito. Sisi twamtaja mtu haswa muhuni, shirikina, basi kafiri, hata hatuna habari, hatuna dhiki, na upatana usingizi tukalala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha atala ahadukum alghaibata fala yatruk ahlahu laylan, pindi mmoja wenu akirefusha kughibu, akighibu urefu, fala yatruk ahlahu laylan, basi nasi wagongee ahli zake usiku. Idha atala ahadukum alghaibata, pindi mmoja wenu Akirefusha kughibu, akighibu urefu. Yani pindi mmoja wenu akisafiri safari kwa muda mrefu ikawa hayuko nyumbani, fala yatruk ahlahu lailan, basi na siwagongee, asije usiku akagonga kuwagongea watu wake. Wadhalika, na hilo, liitai ahlihi fursatan lilistidadi watahayu, ni kuwapatia jamaa zake ama mke wake fursa ya kujiandaa, kwa sababu kama atataka na shughuli nyingine azipate kwa uzuri, lakini mtu amekuja ghafla ghafla huwa haipendezi. Na ni hadithi nao maelezo marefu, lakini kwa ufupi haipendezi mtu kuja usiku, kwa sababu mwanzo ile istidadi itakosekana na yaweza ikatokea pia tena matatizo mengine, watu wakapata wasiwasi, ndiye siye. Usiku na mambo mengi, waweza usifungulie mlango kwa mtu kuwa na hofu, asikuwa na habari hii, ama pengine siye huyu amejifananisha, ama mtu akaingia pale ni mume akakuta hakuna maandalizi akawa mkali, huwa haipendezi. Basi aje mchana, na siku hizi ni siku za simu, ama toa taarifa, mimi naja na naonekana nitaingia usiku kulingana na usafiri wangu, ili lengo ni papatikane uandalizi na matayarishi mbalimbali. Wassalamu alaikum wala afwa minkum. Ikiwa pana illa tutaeleza katika sehemu ya comment. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.